Mtazamaji, shukran kwa kutenga muda wako na kuungana nasi ndani ya taarifa hizi za Mwale wa Kirk. Lakini kama ilivyo ada, mwanzo tupate vipasho.
Sisi tumesema tunataka kubadilisha Kenya.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga aahidi wakazi wa Nakuru kuwa atafufua biashara ya mbao iliyokuwa imepigwa marufuku.
Mr. President, retire peacefully and go home. Raila Odinga, retire with your handshake partner and go home.
Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza waendeleza kampeni za kupigia debe azma ya urais ya naibu wa rais William Ruto. Rais Uhuru Kenyatta afanya mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Mandera katika ikulu ya Nairobi leo hii. Naam, jina langu ni Aidah Munzatsi, aliye kwenye lugha ya ishara ni Brian Moraro. Naomba uandamane nasi hadi tamati. Kinara wa ODM Raila Odinga ameng'oa nanga rasmi siku 9 mfululizo za kampeni ya Azimio la Umoja. Odinga ameanzia safari yake katika kaunti ya Nakuru ambapo kama anavyoarifu Vincent Kerosi, kiongozi huyo wa Azimio la Umoja ameahidi kufufua biashara ya mbao ambayo kufikia sasa ilikuwa imepigwa marufuku.
Baada ya kudhihirisha mwelekeo wa muungano wa Azimio la Umoja siku ya Jumamosi kwa kuhudhuria hafla za kitaifa za wajumbe wa vyama vya Jubilee na ODM pamoja naye Rais Uhuru Kenyatta, sasa Odinga ameanza ziara za kutafutia umaarufu zaidi muungano wa Azimio la Umoja kote nchini. Kituo cha kwanza kabisa cha ziara hiyo kikawa kaunti ya Nakuru, ambapo Odinga na wandani wake walifanya mikutano maeneo ya Elburgon, Molo, Njoro kabla ya kuandaa mkutano mkubwa mjini Nakuru.
Fire!
Odinga akijitafutia uungwaji mkono toka kwa wananakuru kwa kugusia mambo yanayowahusu zaidi, kinara huyo wa ODM akiahidi kufufua biashara ya mbao ambayo kwa miaka zaidi ya 6 imevia baada ya serikali kupiga marufuku ukataji miti misituni.
Tumesema ya kwamba wale watu ambao walikuwa wanafanya biashara ya bao tutawapatia fursa ya kurudi ndani kule michakani na kukata bao. Unakata na unapanda. Unakata na unafanya nini?
Eneo hilo likijulikana kwa ukulima, Odinga akalizungumzia swala ya pembejeo akisema kuwa serikali yake itapunguza bei ya mbolea na kukuza soko la bidhaa toka mashambani.
Nimesema vile vile tutarudisha bei ya mbolea chini kutoka 6,000 mpaka 2,000. Serikali itafanya subsidy ili wakulima wapate afueni, waweze kupata riziki yao kulingana na jasho yao. Sawa? Tunajenga kiwanda ya kusafisha na kuhifadhi mboga na hata ile viazi ambayo inatoka mashamba yenu. Sawa sawa?
Naibu Rais William Ruto na baadhi ya wenzake kwenye muungano wa Kenya Kwanza wakiwa ziarani katika taifa la Marekani, wanaazimio wakatumia fursa hiyo kuelekeza vijembe dhidi yake, wakitumia gharama ya ziara yake inayokadiriwa kugharimu zaidi ya milioni 100 kuzua zogo.
Jana wameenda huko Amerika. Mumeona mama bodaboda yote, mama mboga ameenda. Mumeona mtu ya bodaboda ameenda Amerika. William Ruto amesafiri na wabunge 12 na pesa yao inalipwa na bunge. Sasa kwa nini pesa ya wananchi inatumika kwa safari ambayo haina maana kwa Wakenya? Na wewe unasema unataka kuinua uchumi wa watu wadogo.
Waliozungumza kwenye ziara hiyo nao wakionekana kumshinikiza kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiunga na muungano huo bila masharti, wakidai kuwa atakayepeperusha bendera ya Azimio la Umoja uchaguzini tayari anajulikana.
Tupunguze kura za baba ili aje kuongea na sisi akiwa ana 50 plus 1.
Azimio ilianzishwa hapa mji wa Nakuru na baba, na kila mtu yuko karibu kuingia Azimio, na akiingia kuja akiwa mpole bila mashati yoyote.
Hii ziara tumetoka naye hapa, tunaenda wapi?
Kutoka Nakuru, Odinga na jeshi la Azimio wanatarajiwa kutandawaa kaunti za Kisii na Nyamira hiyo kesho kabla ya kuelekea ukanda wa magharibi siku ya Ijumaa. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kirosi.
Naam, tusalie tu kwenye masuala hayo ya kisiasa, na viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wameendeleza kampeni za kupigia debe azma ya naibu wa rais William Ruto kaunti ya Kisii. Kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula akiongoza wenzake kupigia debe muungano huo. Katika kauli za wandani wake Ruto, wamemshtumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga, kama anavyoarifu Chris Sambu.
Huku naibu wa rais William Ruto akiwa kwenye ziara nchini Marekani, kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula ameongoza kampeni za kupigia debe muungano wa Kenya Kwanza akiandamana na viongozi mbalimbali. Muungano wa Kenya Kwanza umekita kambi kaunti ya Kisii na Nyamira. Katika mkutano wa kisiasa, viongozi hao wamemnyoshea kidole cha lawama Rais Uhuru Kenyatta kwa kuingilia siasa za mwaka 2022 alipomuidhinisha kinara wa ODM Raila Odinga.
Uhuru Kenyatta na kura moja, Weta na kura moja, wewe na kura moja. Yeye hana kikapu ya kura nyumbani yenye atabeba apeleke kwa kituo. Ana kura ngapi? Moja. Na kama anataka kuwa campaign manager wa Raila Odinga, sasa tutamweka kwa level ya kubishana na akina Osoro.
Kwa hivyo mimi nitajibu wewe, na mimi sitaki kujibu rais. Wewe kuwa na heshima, ukae nyumbani, kwa sababu sitaki kujibishana na rais. Kwa sababu ukienda ukampenia Raila na uongee matope, na mimi nitasimama niongee matope juu yako.
Kulingana na viongozi hao, ni sharti Rais Uhuru Kenyatta ajitenge na siasa za urais, wakisema kuwa Wakenya hawatakubali pendekezo lake la kumchagua Odinga.
Unataka mzee wa kulala ndio uweze kuendelea kuongoza kutoka nyuma. Mnaambiwa muendelee na serikali ati Uhuru aendelee kuongoza na nyuma, Raila akuwe president. Unajua Raila akikuwa president ni Uhuru ndio rais. Na wakati wa Uhuru ndio tumeumia zaidi, ama namna gani?
Tunakuomba kwa heshima usijipake matope kwa kujaribu kuuza mzigo wa Azimio kwa sababu utaanguka.
Wakipigia debe azma yake naibu wa rais William Ruto kuwania urais mwaka 2022, Wetangula ameshikilia kuwa muungano wa Kenya Kwanza unapania kuunganisha Wakenya, akiwarai wenyeji wa kaunti ya Kisii na Nyamira kuunga mkono azma ya naibu wa rais William Ruto.
Tutakupa heshima yako, tutakupa pension yako, tutakupa ulinzi yako, tutakupa kila kitu, ukae kama rais aliyestaafu. Lakini ukiwa mkereketo wa siasa, we shall deal with you as a political activist.
Viongozi hao wataendeleza kampeni eneo la Nyanza bila kinara wa UDA ambaye ni naibu wa rais William Ruto, wakipania kudhibiti msururu wa kampeni za mpinzani wao mkuu ambaye ni kinara wa ODM Raila Odinga. Chris Sambu, Mwale wa Kirk.
Na Rais Uhuru Kenyatta mchana wa leo amekuwa mwenyeji wa viongozi wa jamii kutoka kaunti ya Mandera katika ikulu ya Nairobi. Kwenye mkutano huo, masuala mbalimbali zikiwemo ajenda za maendeleo ya jamii hiyo yamezungumziwa. Walihudhuria wakimshukuru rais kwa miradi mingi ya maendeleo aliyoanzisha ukanda huo. Viongozi hao aidha wamemhongera rais kwa juhudi zake za kuliunganisha taifa, wakiahidi kumuunga mkono katika ndoto yake ya kuliacha taifa lililoungana na lenye amani. Viongozi hao waliongozwa na aliyekuwa waziri wa viwanda Adan Mohamed, ambaye amekwisha tangaza nia yake ya kugombea ugavana wa kaunti ya Mandera. Na mtazamaji, shukran kwa kusalia nasi. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea muda usiokuwa mrefu.
Are you looking to grow your business?
KirkTV offers you a variety of advertising opportunities to suit your budget. Advertise with us today and reach your potential customers countrywide. For more information, email us on sales@kirktv.org or call 0794 588 054.
Experience Christian television like never before.
What are we called to do to transform the world, to make it more Christ-like, and ultimately to Christianize?
We are Christian professionals placed by God in our different spheres.
KirkTV brings you news.
Ulimwengu unabadilika kwa kasi na kila dakika ya siku kuna jambo unalopaswa kujua.
Economic,
Ni mmoja tu wa wanabiashara ambao tumezungumza nao, mtazamaji.
Health,
The egg from Kienyeji chicken is very good, and people know that.
Be rest assured that health is wealth.
Faith, as well as national issues programs to nourish your heart, mind, and soul.
We can bring the change that we desire in our country.
We look into political and governance matters and current affairs matters with a third eye.
We are called to multiply disciples. So there has to be disciple makers, and there has to be people that are willing to be those disciples.
KirkTV brings it all to you. God bless you.
Where there is no vision, the people perish.
You'll find people talking about saying, we discussed this for the last 5 meetings or for the last 2 years or 3 years, but nothing seems to move.
Here on Effective Manager, we help you get leadership and managerial tips.
You cannot be popular in the workplace as a leader. You can only be respected because of being fair and providing leadership.
Strategy and board advisory.
You do not need to put in unnecessary and undue pressure.
Stimulate new ideas in leadership and management.
You get an opportunity to bring diverse views and ideas to a problem so that you can be able to identify a lasting solution.
You can't afford to miss The Effective Manager with Dr. David Muturi, Wednesdays at 7:30 p.m. only on KirkTV.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya Mwale wa Kirk. Siku chache tu baada ya kiongozi wa chama cha Jubilee Rais Uhuru Kenyatta kuzindua rasmi mwonekano na uongozi mpya wa chama hicho, wanasiasa wa chama hicho kutoka kaunti ya Nakuru wameshabikia hatua ya rais kujiunga na Raila Odinga katika azma yake ya kuwania kiti cha urais kupitia muungano wa Azimio la Umoja, huku wakisema kwamba chama hicho bado kiko imara na tayari kuleta mabadiliko katika siasa za mwaka huu. Dennis Monene na taarifa hiyo.
Chama cha Jubilee sasa kimeanza kuonyesha dalili za kujizindua upya na kujirudisha katika ngazi kilichokuwa kabla ya kuvunjika kwa ndoa ya kisiasa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na mdogo wake Daktari William Ruto. Katika mkutano na vijana na wagombeaji wa tiketi ya Jubilee ulioandaliwa huko Naivasha, baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee wameeleza imani yao kuwa chama hicho ni lazima kitairudisha hadhi yake kilichopoteza. Akihutubia waliohudhuria mkutano huo, aliyekuwa mbunge wa Molo ameisifia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya handshake na kinara wa ODM Raila Odinga, akisema hatua hiyo imeleta manufaa mengi ikiwemo amani kwenye nchi.
Vile alivyofanya kwenda kusalimia Raila Odinga, na ni mpinzani wake mkuu, na pia si wa kabila lake, na pia ni wa region nyingine, akaenda akamsalimia, akasahau yale wamefanyana, akaona nataka Kenya iwe pamoja. Jambo hilo limetufanya tuone ya kwamba huyu rais anayosema anasema kwa sababu anapenda Kenya.
Mwandalizi wa mkutano huo Charles Mburu amewataka wakazi wa eneo hilo kuwa makini watakayempigia kura, Wakati huu wa uchaguzi, huku akiwahakikishia kuwa Rais Uhuru Kenyatta yuko tayari kukifadhili chama hicho cha Jubilee.
Mpaka principal wetu Uhuru Muigai Kenyatta akuwe ndio atakuwa in charge wa affairs of Mount Kenya under Jubilee Party. Tunaanza kujiandikisha, kila mtu hapa anaenda kuandikisha kila member, and in the next one week tunataka kuhakikisha Naivasha constituency tumeregister at least 150,000 voters.
Kwa upande wake, Daktari Stanley Karanja na anayewania kiti cha ugavana amewasuta baadhi ya viongozi wa Jubilee huku akiwaita waasi.
Chances of reviving Jubilee Party are very high. Only that the only problem are the current leaders, where the politics of deceit started in 2017. That you can see the people who are put, who took those positions were all moles in Jubilee. They were not with His Excellency the President, the party leader of Jubilee then.
Sasa chama hicho cha Jubilee kinatarajiwa kuleta mirindimo mpya ya kisiasa baada ya Uhuru Kenyatta kuweka bayana kuwa chama hicho cha Jubilee kiko tayari kushikilia ngome ya Azimio la Umoja. Dennis Munene, Mwale Wa Kirk.
Naam, shukran Dennis Munene kwa taarifa hiyo. Na maafisa wa polisi 23 kutoka kitengo cha GSU waliochukuliwa hatua za kinidhamu baada ya video iliyosambaa mtandaoni wakati wa kufuzu kwa makurutu mapema mwezi Disemba mwaka jana wamepewa likizo ya lazima. Maafisa hao ambao walirejeshwa kwenye kambi ya mafunzo ya kinidhamu huku uchunguzi ukiendelea kuhusu video iliyowanasa wakifoka matamshi ya vitisho, wamehitimisha mafunzo hayo huku idara ya polisi ikitarajiwa kuwatathmini kikamilifu. Katika taarifa ya polisi awali ni kuwa walikuwa wanataka kubaini nia ya vijana hao kujiunga na kikosi cha polisi. Na wananchi wenye hamaki katika kaunti ya Kakamega wamempiga mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka ya kati na kumuua papo hapo kwa madai ya kuvunja lango la kanisa na kujaribu kuiba. Kisa hicho kinajiri huku wizi kanisani ukizidi katika kaunti hiyo ya Kakamega.
Mshukiwa huyo aliyeuawa anaaminika kuwa na wenzake wanne, wote wakisemekana kuvunja mlango wa kanisa hili kwa nia ya kuiba vyombo vya mziki vya kanisa.
Mmoja aliruka na hakufanikiwa kutoroka. Majirani wakashika, wakampiga, akakimbia kutoka pahali ambapo walikuwa, akaingia kwa sewage. Sisi kutoka kanisa yetu iko karibu na sewage. Akiingia ndani ili apotelee ndani labda wasimfuate. Walimfuata, wakimtoa kwa hiyo sewage, wakamleta nje. Hao majirani kwa sababu bado walikuwa wako karibu, walimpiga mpaka akafa.
Karani wa kanisa hili la PAG lililoko eneo la Skim viungani mwa mji wa Kakamega anasema kuwa walianza kupiga mayowe wakati washukiwa hao walianza kugonga mlango wakiwa na nia ya kuvunja na kuingia ndani.
Walikusudia kuiba. Tulikuwa tumenunua simiti mifuko 20, tuna vyombo vya kuzungumzia kanisani, tuko na speakers, tuko na keyboard, tuko na microphone, vitu vingi ambavyo walikuwa wana aim kuiba.
Alipika nduru and then kuna nyumba kumi wakapigia maskari simu. Walipofika hapa wakasema huyu tutakuja kuchukua kama amekufa.
Wanne waliokuwa na mshukiwa aliyeuawa wanasemekana kutoroka. Hata hivyo, wakihakikishiwa kuwa chuma chao kimotoni na hivi karibuni 40 zao zitafika.
Kama wewe ni kijana na ulitoroka na ulikuwa kwa hii kikundi, tafadhali shikilia kazi, usipatikane kwa mkono wa askari ama wa mwananchi.
Kulingana na wakazi wa eneo hili, visa vya kuvamiwa kwa makanisa siku za hivi karibuni majira ya usiku vimeenea sana, wakimtaka OCPD wa Kakamega kushirikiana na washikadau wa usalama kuhakikisha kuwa wanalindwa na washukiwa kuchukuliwa hatua za kisheria.
Sasa maaskari wetu tunaomba wakisikia habari kama hiyo wanafika haraka ili watusaidie, kwa sababu wezi wamekuwa wengi, na haswa hapa katika hii kanisa wametuibia mara nyingi.
Kwa hivyo tunaomba serikali wao wakipiga doria area hii. Area hii ndio zone mbaya kwa wizi.
Hapa Scheme tuko kwa hali hatari sasa, sababu wizi si mara moja, imekuwa wizi mingi. Kwanza kanisani hapa wengi church hii imeibiwa sana na kanisa nyingi pia. So hapa eneo la Scheme kuna hali ya hatari kwa usalama.
Haya yanajiri wiki mbili tu baada ya mshukiwa mwingine kupigwa na umati kwa kuiba rununu kanisani sehemu hii.
Na kwingineko, Wizara ya Afya inatarajiwa kufanya mapendekezo ya mswada wa usalama wa vyakula hapa nchini kwa lengo la kuwezesha kaunti za hapa nchini kufanya uchunguzi wa vyakula katika masoko ya hapa nchini na kuhakikisha vyakula sokoni ni salama kwa matumizi ya binadamu. Haya yanajiri kutokana na ongezeko la visa vya sumu ya chakula. Sasa wafanyabiashara wa vyakula watawajibika kila visa sawia na hivyo vinatokea. Faith Kaulu na mengi.
Wizara ya Afya inaendelea kujadili mswada wa usalama wa vyakula, mswada ambao unalenga kufahamu haswa ni wapi wafanyabiashara na wachuuzi wanapotoa vyakula vyao na kwa jukumu kuhakikisha kuwa vyakula hivyo ni salama kwa wateja wao.
We want to place that responsibility of them so that when you are selling a particular food, it is your responsibility to ensure that that food is safe by following the right processes and protocols that are developed jointly by the Ministry of Agriculture and the Ministry of Health.
So it is important that we start our control at the animal stage.
Wakizungumza kutoka Naivasha baada ya kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa kongamano la siku tatu ya uendeshaji na uratibu wa sekta mbalimbali, mkurugenzi mkuu kwenye Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth pamoja na washikadau muhimu wameshikilia msimamo kuwa mswada huo utapunguza visa vya sumu kwa chakula na kuona kuwa vyakula vinavyouzwa ni bora kwa matumizi.
And we also want to empower the counties because this function is basically a devolved function. We want to empower the county government to be able to ensure that they can be able to do supervision, they can be able to conduct testing to ensure that the food that is brought into the market is safe. And so you are assured of whatever you are eating, from what they say, from farm to fork, is foolproof, the entire system.
Yes, we have a strategic plan for us, which has our goals, and we are achieving with the support from our partners. We are together achieving.
Iwapo mswada huo utakubaliwa, basi kila kaunti nchini itawezeshwa kufanya vipimo vya mara kwa mara ili kudhibiti usalama wa chakula. Hatua hii vile vile ikitarajiwa kupunguza idadi ya juu ya maambukizi ya magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa mifugo hadi binadamu kutokana na dawa zinazotumiwa kuwatibu mifugo hao pamoja na dawa za kuua wadudu inayotumiwa shambani.
Animals, when the veterinary doctors are treating animals, they use the drugs. Then we consume that meat. Same if you go to other sectors in agriculture, your tomatoes, somebody is using pesticides, they land on your table. So if you don't coordinate that, then the problem could emanate from the other sector, then become a health problem. So it's better for us to work together so that we can be able to jointly address these things.
These diseases, when they break out, they spread very fast. And the more we give them time to spread, the more the damage that they will cause, and that has an impact on the cost of control.
About 70% of them are considered to come from the world, from the animal sector. And unless we have capacities to actually identify them at the right time and intervene at the right time, as my colleague had said at the other time, they can be very devastating.
Washikadau muhimu waliokuwepo kwenye hafla hiyo wakiwemo daktari wa mifugo wametoa mwito wa kuwepo kwa mfumo utakaotambua mapema magonjwa yanayoambukizwa binadamu kutoka kwa mifugo ili kuyatibu na haraka kabla ya kuwepo kwa madhara.
Zoonotic diseases are very important because we recognize that nearly 70% of the emerging diseases are coming from animals and impacting on human health.
Because if we do not stamp them from the source, and that's the animal level, then they are going to be with us all the time.
Mswada huu umewasilishwa kufuatia kushuhudiwa kwa visa vya juu vya sumu kwenye chakula pamoja na magonjwa ya mifugo kuambukizwa binadamu, lengo kuu likiwa kudhibiti usalama wa chakula kote nchini na kupunguza visa hivi. Faith Kaulu, Runinga ya Kirk.
Na mtazamaji, taarifa yake Faith Kaulu inatukunjia jamvi la Mwale wa Kirk. Kwa majaliwa ya Maulana, tukutane tena hiyo kesho. Nimekuwa wako Aidah Munzatsi, aliyekuwa kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Brian Moraro, na kutakia usiku mwema.